Kitu. Upendo wa Mungu kwa hivi, upendo wa Mungu umekuwa packaged, umefungashwa kwenye vifungashio tofauti tofauti. Takueleza jambo, nikupe mfano wa karibu na nyumbani kwenu. Unafahamu kwamba baba na mama wamekulea vizuri, lakini kuna wakati ambao baba alikuwa kama mkali zaidi kuliko mama. Unaweza ukawa uko nyumbani pale, mama anakupenda, baba anakupenda, lakini ukiangalia ni kama baba yeye upendo wake haueleweki fulani hivi. Anakupenda sawa, lakini atashangaa kwambia twende shambani na anakushindisha siku nzima, au mama anakushindisha siku nzima. Na kuna mwingine wala hata hahusiki naye, yeye anamwacha tu. Unajiuliza, hivi kweli baba ananipenda? Hivi kweli mama ananipenda? Ukikosa kidogo anakupiga kana kwamba wewe sio mwanae, kipigo ambacho sio cha kawaida. Sasa hamna upendo hapa. Kumbe ni aina ya upendo ambao umekuwa packed. I don't know niseme kwa Kiswahili. Umefungashwa kwenye njia hiyo ambayo wewe kwako ukiona unaona kama ni mateso, unaona kama ni maumivu. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu atakuonyesha upendo wake kupitia mazingira ambayo hayaoneshi upendo, kupitia mazingira ambayo hayana pendo ndani yake kwa macho ya kawaida, lakini kumbe ni upendo wa Mungu kwako. Mfano mzuri, baba yako anaweza kuambia nenda kwa mtu fulani, kamwambie 1 2 3. Ukaenda ukamwambia yule mtu, alafu ukashindwa tu kumletea taarifa kwamba nilienda, yule mtu ameniambia 1 2 3. Baba akakuchapa. Na alitakiwa tu akuulize akakuchapa. Wewe sasa ukasema baba nipendi, kwani angeniambia tulienda? Nikamwambia ndio, na akaniambia amesemaje? Sasa ningemjibu, mbona amenichapa? Kumbe anakufundisha hivi, ukitumwa mahali hakikisha unarudisha nini? Taarifa. Hakikisha unarudisha nini? Ripoti. Baada ya siku chache na wewe unajikuta ni kiongozi mahali, unampa mtu kazi akafanya, alafu hakuletea taarifa. Ule uchungu ambao baba yako alikuwa anausikia unaanza kusikia na wewe, lakini unakumbuka kwamba kuna kipindi baba yangu aliniambia nikikutuma hakikisha ukiniona tu unanipa taarifa. Kwa na wewe sasa yale malezi ambayo yalikuwa ya uchungu kwa baba yako yanakuwa ni silaha ya wewe kukaa na watu vizuri. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu anatupitisha, ukiyatazama kwa macho ya kawaida hayana upendo ndani yake kabisa. Ushawahi kuwaza, Mungu anajua unamwamini, anajua unamtegemea, anajua hauna tegemeo lingine lolote zaidi yake, na anajua kabisa umeacha kila kitu kwa sababu yake. Ungeweza kuwa dada mzuri tu ukadanga mahali ukapata pesa ya kulipa kodi ya nyumba, ukapata fedha ya kuvaa vizuri, kula vizuri, lakini umeacha kwa sababu ya kumpenda Mungu. Alafu huyu Mungu anaruhusu unanyanyasika kwa baba mwenye nyumba, unanyanyasika hata kwenye chakula, huna hela, na unamwambia baba, mbona mimi ningekuwa na uwezo tu wa kudanga na nikapata pesa, mbona nilikuwa na uwezo wa kumpigia fulani ataniambia tu nakupa pesa ila siku fulani tuonane, mbona angenipa tu, lakini mbona nimeacha kila kitu kwa sababu yako. Kumbe ni upendo wa Mungu ambao umefunikwa kwenye jambo fulani ili wewe ujifunze kupitia hilo jambo. Kwa hiyo upendo wa Mungu sio mara zote utakuongoza katika njia iliyonyooka. Kuna wakati upendo huo wa Mungu utakuongoza kwenye njia ambayo ni rafu, kwenye njia ambayo haina amani, kwenye njia ambayo haina furaha, kwenye njia ambayo ina uchungu na maumivu, lakini ni upendo wa nani? Wa Mungu. Kukosa kujizuia ndio kunatufanya tuone kama Mungu hatujali, kwa sababu umeomba Mungu sasa hajafanya, wewe unahisi kama Mungu hakupendi. Sio kwa Mungu hakupendi, ila kuna njia ambayo anakupitisha. Hiyo njia yeye ameichunguza, ameona ukipita hapo, baada ya kutoka hapo utakuwa mtu mzuri unayefaa kwa matumizi huko baadaye. Lakini wewe sasa huoni pendo kwenye ile njia, unaona maumivu, unaona kutengwa, unaona kuachwa, unaona kufedheheshwa. Kumbe Mungu anakutengeneza kuwa mtu fulani baadaye. Mnafahamu historia ya mwana mmoja anaitwa mwana mpotevu ambaye alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali yangu. Sisi ni watoto wako, umetuzaa, si ndio? Nipe mimi sehemu ya mali yangu. Baba akampa sehemu ya mali yule kijana. Si aliondoka? Akatumia zile mali kwa njia gani? Ya anasa. Zile mali zikaisha. Kuna dogo mmoja ambaye hakuondoka kwa baba yake. Yeye alibaki kwa baba yake, akimtumikia baba yake kwa uaminifu wote, hakudai chochote, hakudai chochote. Amebaki kwa baba yake, akitumika kwa baba yake, na mara zote amekuwa mwaminifu. Lakini kuna mmoja aliomba sehemu ya mali, akapewa sehemu yake ya mali, akaondoka, akaitapanya, ikawa imeishia huko. Alafu eti baadaye ameenda huko lazima maisha, anakumbuka nyumbani kwao kuna wafanyakazi, baba yake anahudumia watu wengi, anaamua kurudi kwa baba yake. Alafu baba yake anamlaki na kumfanyia karamu kuliko yule ambaye alibaki nyumbani. Hebu wewe kwa mtoto alibaki nyumbani, niambie ungejisikiaje? Manake alienda kwa honga wanawake, mali iliisha. Niambie wewe ungekuwa baba, kitu gani ambacho Ukifanya kwa huyu mtoto akirudi nyumbani, kwa kuwa tayari sehemu ya mali yake yote umempatia, hakudai, ungefanyaje? Jibu kama mzazi wa kiume, ungefanyaje? Mtoto huyu hapa amekwambia nipe changu, umempa chake, kaondoka. Sio kwamba kafanya biashara kapata hasara, sio kwamba kaibiwa, kaenda kununua ngono kwa sehemu ya mali yake, maanake kafanya uzembe uliopitiliza, kaenda kununua starehe kwa fedha ambayo alitakiwa aitumie kwa maisha yake yote, ameenda ameitapanya, imeisha. Niambie sasa, wewe ungekuwa ndo mzazi wa kiume, ungefanyaje? Ungefanyaje wewe? Ungemwambia ondoka kwangu, sikutambui, mimi na wewe tumeshamalizana, unidai. Kilichomfanya huyu baba bado aone wema katika ubaya wa yule mtoto ni nini?
Nguvu ya kujizuia.
Kilichomfanya baba aseme hivi, ni kweli amenikosea, ni kweli natakiwa nimwadhibu, nimkatae, nisimtambue kama mmoja wa watoto wangu. Mara nyingi sana urithi wa mtu hapewi mzazi anapokuwa hai. Urithi, neno urithi maana yake ni pale ambapo baba hataki tena kusimamia ile mali au amekufa, yani aidha amezeeka, hana uwezo tena wa kufanya kazi au haipo duniani, maana yake ndio unakabidhiwa cha kwako. Sasa baba yupo bado ana nguvu, dogo ameenda tena, dogo mdogo ameenda kudai sehemu yake ya mali, amepewa, ameenda kununua ngono starehe na ile mali imeisha. Sasa anarudi kwa baba. Katika hali ya kawaida huyu baba angetakiwa amfukuze, asimtambue, wala asitake hata kwa sehemu yake. Lakini angalia nguvu ya baba ya kujizuia, hasira yake, anaamua kumlaki, anamwendea, anamfanyia na karamu, anamfanyia na sherehe. Huyu baba moyo wake unatuambia kabisa kwamba anao moyo unaofanana na nani? Na wa Mungu. Moyo gani? Unaoweza kuona jema katika mabaya, unaoweza kuhesabu mazuri katika mabaya, unaoweza kuvumilia hata pale ambapo vitu havivumiliki.
Ndio. Yes.
Do you know? Unafahamu kwamba ni mara chache sana una uwezo wa kumsemea mtu mazuri pale ambapo amekusemea wewe mabaya.
Ehe. Kabisa.
Hiyo sio hali ya kawaida. Maanake najua umenikosea, najua umenichafua, najua unifai, yaani umenifanyia kila neno baya, lakini kila watu wakinihoji kuhusu wewe, sio ni ubaya. Sio ni ubaya.
Amen. Oh yeah.
Pilato akasema mimi sio ni ubaya juu ya mtu huyu. Watu wanamwambia Yesu ni mbaya, anatukana mila zetu za Kirumi.
Yes.
Pilato anasema mimi binafsi kila nimtazamapo sio ni ubaya juu ya mtu huyu.
Oh yeah.
Sio jambo jepesi kuona jema katika baya.
Ehe.
Maanake Mungu anasema hivi, Dennis alikosea sana, lakini acha nimwache, pengine kesho atakuwa msaada wangu mkubwa.
Amen. Amen.
Hii kwambie nini? Learn in your life, jifunze kwenye maisha yako kuwapa watu nafasi ya pili, kuwapa watu nafasi ya tatu, kuwapa watu nafasi ya kujitengeneza.
Amen.
Anaweza akawa ni mke wako kabisa, amekukosea, umefika mahali unaona kabisa hamwezi kuendana, mpe nafasi nyingine tena.
Yes. Amen.
Anaweza akawa ni bosi wako, hakulipi mshahara, hana muda na wewe, unafanya kazi hakujali, wala hatambui muhimu wako, tena unamsaidia kweli kweli, lakini bado hakujali.
Ehe. Yes.
Bado mpe nafasi ya pili, mpe nafasi nyingine tena.
Amen.
Jitahidi kabisa kumwonyesha upendo hata kama hastahili kuonyeshwa upendo.
Amen.
Kuna maombi tumeyaomba, ni maombi ambayo tumeombeshwa kimakosa, maombi ya kuombea watu wafe adui zako, kuwanyonga adui zako.
Amen. Oh yeah.
Yesu anasema hivi, mpende adui yako tena muombee.
We are there.
You see? Kwa hiyo huku sisi watumishi tunaambiaje? Nyonga adui yako na nyonga adui yangu katika jina la Yesu. Shimo walionichimbia watumbukia wenyewe, kila mashimo walionichimbia. Yesu anasema no, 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 wamekuchimbia shimo, omba usiingie kwenye mashimo na wao waishi, ili unapobarikiwa wajionee kwa macho, waseme nilimfanyia mabaya lakini Mungu amemuinua.
Yes. Hallelujah. Amen.
Nilimfanyia mabaya lakini Bwana amemheshimisha.
Ehe. Amen.
Kama akijua aliyomfanyia hata nisalimia.
Ehe.
Kumbe tunajua, lakini tuna nguvu ya kujizuia kwamba okay, najua umenikosea lakini bado kwa tu sehemu yangu, kesho naweza kanifaa mahali fulani.
Oh yeah. Ehe. Eh.
Kuwa mtu ambaye una uwezo wa kusemaje, ni kweli natakiwa nifanye maamuzi mabaya, huyu mtu nifute namba yake, asiwe karibu yangu, asiwe jirani yangu, asiwe rafiki yangu, asiwe mwanangu, asiwe mchumba wangu. Lakini sema hivi, no, ni kweli natakiwa nifanye haya kabisa, na sababu ninazo, haki ninazo, lakini nasema hivi, mimi bado nampenda tu vile vile, na naamini kesho atanifaa tena, naamini kesho atanifaa.
Oh yes. Tena tena tena. Hallelujah.
Kwani wewe Mungu akisema kosa yako wewe ungetakiwa uwepo hapa leo?
Hapana kabisa.
No. Kwa hiyo kumbe ni kwamba Mungu akinitazama mimi Dennis, kuna uchafu ambao anauona, ila ameamua kufanyaje? Ameamua kufanyaje? Kufumba jicho asiyaone maovu yangu. Kwa hiyo nadunda mtaani.
Ishi. Mimi najua umenikosea, ishi. Kesho unaweza ukawa bora kuliko leo.
Amen.
Wasamehe watu waliokukosea na kuombea wasamehe watu waliokukosea.
Amen. Amen.
Msamehe aliyekukosea.
Amen.
Tangaza msamaha kwa aliyekukosea, awe ni baba yako mzazi, awe ni rafiki yako, awe ni mume wako, awe ni yoyote ambaye amekukosea. Leo mimi nakwambia Mungu akusaidie usamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Anza upya, mpe nafasi tena, mwamini tena, jisogeze na kwake, mwambie nimekusamehe, tusonge mbele.
Amen. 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 Hallelujah. Mbili.
Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17.
Tatu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Yes.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho.
Kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
Wa
Sasa nisikilize, kumbe makosa yapo, makosa yapo tunayo, na mtu akosea ukimfukuza, si ndio? Hujamsaidia bado. Unatakiwa ufanyeje? Muonye ili akue katika haki. Sasa Biblia inasema hivi, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika mara, wala hatapata nini? Dawa. Kwa kumbe kazi ya kiongozi, kazi yako wewe katika kuwasamehe watu ni kuwasamehe tu watu. Unamwambia umenikosea, sitaki hivi, unamsamehe. Umenikosea, sitaki hivi. Mwenye uwezo wa kuivunja ile shingo ni nani? Ni Mungu. Anasema hivi, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika. Aliyeweka kanuni ni nani? Ipo kwenye mfumo wake. Kwa hiyo tunakwambia hii tabia sio nzuri, acha, hutaki. Hii tabia sio nzuri, acha, hutaki. Kuchelewa kanisani sio kuzuri, acha, hutaki. Kufanya sio kuzuri, acha, hutaki. Sisi tunakuacha, tumaliza. Kuna sehemu Mungu atakubamiza, unakosa msaada kote, kwa sababu huku tumeshakwambia. Hebu anza mimi nakwambia hivi, hapo nje na nyoka, umeenda umerudi hujang'atwa na nyoka, unaona labda nimekutania. Unaenda na mara ya pili kuonya mara nyingi, siku king'atwa utasemaje? Niliambiwa ila sikuzingatia. Au nywae mara nyingi akishupaza shingo yake itafanyaje? Itavunjika mara, wala hatapata nini?
vunjika
Dawa, hatapata tiba. Maana kuna sehemu utaingia utasema hivi, naliambiwa mara nyingi kuhusu tabia yangu, lakini sikuwa tayari kubadilika. Sasa kazi yako ni nini wewe? Ni kusamehe watu bila kuhesabu makosa yao. Amekosea makosa matatu, msamehe yote. Anza. Kesho akikusamehe usimwambie hili la nne, a a. Unaanza inakuwa nini tena? Moja. Kesho akikosea usimwambie hili la tatu, a a. Unaanza tena inakuwa nini? Moja. Na ndio maana Yesu anasema hivi, mtu mmoja anamwendea Yesu akamwambia hivi, rafiki yangu anikosee mara ngapi ili niweze kumsamehe? Yesu akamwambia hivi, msamehe hata mara 7. Akisema kwa siku, akamwambia a, hata 7 mara 70 msamehe. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukosea makosa 490 kwa siku, hayupo. Sasa hivi mimi nije nikutoe wigi nitupe, kosa la kwanza. Nisikuombe msamaha, kosa la pili. Nipige viatu vyako mateke mpaka huko nje, kosa la tatu. Maana yake mpaka afike 400 hata ushakimbia sasa. Haiwezekani nikakukosea makosa 400 na ngapi? Na 90. Kwa sababu 70 mara 7 ni 490. Maana yake hakuna mtu mwenye uwezo, hata ni mume wako. Mchungaji, mjue mume wangu mimi, mume wangu anakera wewe. Yaani ananikosea hapa, akitoka nje akirudi amekosea tena. Hesabu, je, yanafika saa 490? Kama hayafiki 490, maana yake unapaswa kumsamehe na kuhesabu moja. Na kumbuka kila akikwambia nisamehe, unamsamehe, unafuta, unaanza tena moja. Na asipokuomba msamaha, unapaswa kufanyaje? Kusamehe hata kama hajakuomba msamaha. Na ukishamsamehe inabidi unahesabu tena moja. Je, wale watu ambao wana tabia kurudia rudia wana sehemu yao ya kubamizwa. Nani anawabamiza? Ni mfumo. Mfumo unasemaje? Aonywaye mara nyingi ashupazapo shingo yake itavunjika mara, wala hatapata nini? Dawa. Mithali 29 mstari wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu tawalapo watu huangamia. Apendaye hekima humfurahisha babaye. Mengine mimi sitaki, nataka tu mstari wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. My friend, hili neno wala hapati dawa, tafsiri yake ni kwamba hakuna sehemu yoyote utastahilishwa.
Mama yako akikwambia hivi, hii tabia ni mbaya, anakusaidia kwa ajili ya kuishi na watu baadaye na maisha yako. Hujamsikia, anakuacha. Utatoka kwa mama yako aliyeiona tabia mbaya na akakwambia, utaanza kuishi na jamii, kila mtu anaishi naye anaona hiyo tabia ni mbaya. Maana yake ni kwamba wewe upate tena dawa. Mtu ndio maana kuna msemo unasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Maana yake tabia iliyokemewa ndani na ukashindwa kuiacha itaonekana wapi? Mtaani. Na huko mtaani sio kwamba itaonekana ile ukemewe. Watu wenye uwezo wa kuona ubaya na kukwambia mara nyingi ni watu wanaokuhusu. Ni ngumu sana mimi nikaona ubaya ndani yako, nikiwa napita zangu njiani nikakuona hapo nikasema hivi, ase njoo kuna ubaya huu. Ni ngumu sana kwa sababu sijui utalipokeaje, lakini mimi kama nakujua nitasema hivi, mtu wa Mungu, macho yako leo hujayatengeneza vizuri, fanya hivi kidogo, utafanya. Kwa nini nakujua? Haya, tuko benki pale sasa, tunapanga foleni, mtu akujui yuko pale, una madude yako kwenye macho, atakwambia aanzie wapi? Akianza kusema, ukianza kumcharukia, wewe inakuhusu nini? Unajua je kama ni dawa je? Kwa hiyo hata kuambia, kwa sababu unaweza ukabadilika ghafla pale. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna watu ambao yani anakuambia niguse nikulipukie. Yani kuna watu ni kama bomu ametegwa. Yani ameshajikoki, anasubiri mtu amguse tu anaye. Unajua kuna mtu anamwambia unatembea tu bahati mbaya. Sorry kidogo. Umekusudia, unaangalia kile weje. Wivu tu, kitu changu unaona kizuri na kanyaga. Kumbe wala sio wivu, wala hajaangana hata kiatu chako, bahati mbaya. Kwa nini? Tayari dada umeshaonywa mara nyingi. Hasira zako hizo ni mbaya, badilika, kuwa na uwezo wa kujizuia, kuwa na uwezo wa kuwa na subra, kuwa na uwezo wa kusema hivi, sawa asante. Okay, ni sawa. Lakini wewe ukigusa kidogo, umekanyaga mara nyingi. Hii tuone kama una viatu vizuri au wala hukuwa na, wala sio bahati mbaya. Lengo ni tu kiatu chako. Haya nimekiona sasa. Mtu hakuwa na nia hiyo. Hii tabia ya kujilengesha lengesha uliwahi kuambiwaga mahali. Unajua kila tabia ambayo mtu anayo leo sio wa kwanza kuiona. Kuna watu walionaga wakamwambia hakubali kuiacha. Fuatilia. Kwa hiyo kila tabia ambayo mtu anayo leo, wewe unamwambia tabia ni mbaya, wewe sio wa kwanza kuiona. Hii ni hekima ikusaidie. Hakuna tabia mpya ambayo leo utakuwa nayo kwa umri ulionao. Hakuna, hakuna. Hamna tabia mpya. Kwa kama una kiburi, kuna mtu ashakwambiaga una kiburi, ila kusikiliza kinakuwa. Kama una dharau, kumbe ashakwambiaga wewe una dharau wewe. Hukusikiliza inakuwa. Kwa hiyo kila tabia ambayo mtu anakuwa nayo kwenye umri wake wa ukubwani, alishawahi kuwa nayo alipokuwa huko chini. Na kuna watu walimwambia hii tabia ni mbaya, iache. Yeye akasema no, sina kiburi, mimi sina kiburi, mimi sina tabia mbaya. Na hakuna mtu mzuri ambaye ana uwezo wa kukwambia jinsi ulivyo kama jirani yako kuliko wewe. Mimi naweza kuwa na kiburi, lakini kwa sababu ni cha kwangu nisikione. Ndio maana Waswahili wanasema nyani haoni unajua. Sasa nataka nikwambie kitu, kukubali kuonywa. Ukiambiwa acha hii tabia, acha. Sio kama mtu anakuambia kwa nia mbaya. No, anakusaidia wewe kwenye maisha yako, kwa sababu asipokusaidia itakuletea madhara baadaye. Na sasa hivi hapa tukipewa kampuni tuendeshe kila mmoja, wewe kaa kwenye kitengo chako, kitengo chako, kitengo chako. Kuna mtu atatamani wewe uharibikiwe kwenye kitengo chako ambacho hata kimhusu. Kwa nini? Ana tabia ya hiyo ndani yake. Kuna mtu yeye furaha yake akuone unalalamika tu, unalia tu, unalia tu, ndio furaha yake. Ukimwambia ase na shida hii, anakuambia pole, lakini akigeuka safi, ya, safi, safi. Anaweza kukusaidia kabisa. Una shida nini? Una shida, umefiwa, huna nauli ya kwenda, chukua nauli hapa, nenda. Unaenda, unarudi, asante. Hakusimangi popote, lakini tabia yake akuone tu unamtegemea yeye. Maana yake usiinuke. Siku ukianza kuinuka, akiona mbona wiki ya kwanza imepita, hujampelekea shida, mwezi hujampelekea shida, miezi mitatu hujamlalamikia, anakuja kuuliza vipi? Uko fresh? Mambo yanakwenda ndio. Naona siku hizi kimya sana. Ukimwambia tu Mungu anasaidia, mambo yanakwenda. Ah, okay, sawa. Hauhitaji msaada wowote. Sio kama anakupenda sana, alikuwa anajisikia kuwa bosi kwako. Yaani yeye amekuajiri wewe bila kujijua. Kwa hiyo na yeye akiambiwa watu wanaomiliki watu, na yeye peke yake anasema na mimi namiliki fulani. Atatamba mjini lakini kwenye wiki lazima aje anione. Atatamba mjini lakini kwenye viatu vizuri lazima aje nimwazime. Atatamba mjini lakini akigombana na mume wake, mtu akuja kumueleza hayo ni mimi. Hana ujasiri mwingine wowote. Kila andiko linafaa kwa nini? Kwa mafundisho, katika kuonya. Kwa kumbe kuonya ni sehemu ya mafundisho.